Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali. Popote unapomuona Teacher, basi ujue ulimwengu wa burudani unakuhusu zaidi na ujue ni burudani inayozungumziwa sana. Moja kati ya kitu ambacho natamani leo tushirikiane na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu naona ulimwengu wako wa kushiriki kwenye ulimwengu wa comments pale chini. Ni namna ambavyo tumeona charts tofauti tofauti ama takwimu tofauti tofauti zikionyesha kwamba Harmonize saizi anaungana na wasanii wengine wawili kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuwa ni moja kati ya wasanii waliofikisha jumla views bilioni 1. Hii ni kubwa kiasi gani na ina faida gani? Tutazungumza na Teacher hapa. Lakini si Harmonize peke yake, wasanii watatu wanaotajwa kufikisha viewers hao kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wote wanatoka Tanzania. Hii ina maana gani kama nchi na ina faida gani kwa Bongo Flava yetu? Tupo na Teacher hapa, atatujibia maswali yetu hayo. Yeye mtazamo wake unasemaje? Je, hao wasanii watatu, wawili wa mwanzo ni yupi na yupi? Atatueleza hapa. Lakini pia na wewe kwenye maoni yako utatuambia mtazamo wako, kina faida gani hiki kitu katika muziki wetu na wapi ambapo sisi tumepata hiyo tuseme nguvu na advantage kubwa ya kuiongoza Afrika Mashariki. Ili kushiriki ni kuacha comment kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usahau kusubscribe na kuturn on notification. Teacher huyo hapa, yeye atamalizana na wewe.
Ah, asante. Kwanza kongole kwake Harmonize. Viewers 1B.
B
Sio 1 me B. Maana mkusanya milioni milioni 1,000.
moja.
Waisee, sio ndogo. Alafu anakuwa msanii wa tatu of course. Wa kwanza babake ndo ana 3 Bs. Anakuja Rayvanny ana 1B naye na Harmonize Makonde. Kajitahidi. Kumbuka hiyo 1B robo tatu yake. Niseme nusu yake kaitafuta akiwa nje solo artist. Nusu aliipata akiwa under management. Ni kitu kizuri cha kujifikia, ni moja ya mafanikio. Kumbuka hiyo 1B sio na nini hela hiyo. Kwa ni moja ya mafanikio, afu ni kitu kizuri kwenye platform ya ukuaji wa muziki wetu wa Bongo Flava hususan. Afu imagine ni within yani Afrika Mashariki na Kati of course.
Yes.
Kwa sababu Afrika Mashariki na Kati Diamond, Rayvanny, yeye.
Diamond, Rayvanny,
Na hata ukija kwenye upande wa wasanii wanaongoza kuwa followed kwenye YouTube channel subscribers, Diamond, Rayvanny, yeye. Hao wote Diamond anaenda sijui na 6, huyu Rayvanny ana 4, Harmonize yeye ana 4. Kwa hiyo sio kitu kidogo mzee.
Hii inaweza ikatupa picha kwamba tunaweza kuvimba kwamba tunaiongoza Afrika Mashariki kwenye ulimwengu wa entertainment.
Swali lako tata. Kuvimba haipaswi. Kwa sababu ukija kuangalia kwenye upande wa vipaji, unajua Kenya ni wana sound nzuri kinyama kuliko sisi. Kenya ni wanazingatia muziki unatakiwa uwaje. Yaani quality ya mdundo, studio session, even video quality, hata promo. Wewe imagine Bien. Bien anafunga safari kutoka Kenya anakuja huku. Clouds anaenda Kiss FM kwa ajili ya kufanya, sijui umeelewa?
Ya promotion. Promotion. Lakini hiyo inaweza ikatupa nguvu pia kwamba ameona kabisa hapa pana soko, ndio maana kufanya promotion.
Of course, nakubali, lakini hiyo nilikuwa nakujibu hivyo kwamba tusivimbe.
Ah, okay.
Ila sitaki tuvimbe, nataka tuongeze juhudi, tuongeze nguvu, tuwekeze zaidi.
Zaidi.
Ili sasa kuna muda wa kuvimba utafika.
Ya maana nimezungumza hivyo, ndugu zetu wa Kenya wangekuwa wao na wao.
Yeah. Yeah, I know them. I know them, ni watu wa kujisifia of course, lakini sasa sisi tuna kipi cha kuvimba kwa viewers?
Ni kawaida.
Kwa stream ndo tuvimbe? Stream 1B ndo tuvimbe? La hasha.
Niona mwekezaji kama akina Khaligraph yale.
Mbona umeona, angalia mbona wenzetu kule ukiangalia wale wote wale ambao wako on top.
Mijengo.
Wote wana B, B, B. Wiz, Davido, Bana. Wote wana juzi Rema kaanza juzi tu, lakini sasa naye anakimbilia.
B, B, yes. B.
Yule jamaa aloimba Love 20 9 20 nani anaita?
Yupi Chike?
Aloimba la a a a nani sasa?
Ah, anaitwa CK.
CK. Yeah. Anakimbilia naye one.
B.
Si umeelewa? Kwa hiyo sio vitu vidogo. Ni vitu vikubwa, lakini wenzetu ukiangalia wako
Mbali zaidi.
wengi. Sisi tutoka hapa ni tungevimba kama tuko at least tuna mitu kama 10 hivi. Yaani tuna Diamond, tuna Rayvanny, tuna Harmonize, tuna Alikiba, Aslay, sijui Mbosso, Nandy, Sijui Zuchu, sijui tuna Lavalava, sijui tuna Marioo, sijui umeelewa?
Mbosso. Zuchu.
Tupo 10 hivi 20, nasema yeah,
Tunapiga hatua.
we are great. Sijui umeelewa? Lakini kwa sasa hizi sio muda wa kuvimba, ni muda wa kufunga mkanda vizuri. Kama ni mkanda ulikuwa umeona umetanuka na matundu yake yametanuka, ngofoa, chukua mkanda mwingine wa ngozi wa Masai huo, maana yake mkataba. Unakula mkataba wako pale miaka yako 5, tunapeleka gurudumu mbele. Naamini tutafikia sehemu fulani nzuri zaidi ya hapa tulipo.
Sawa, hii ina tafsiri gani kwa muziki wetu?
Tafsiri kwamba muziki wetu unakuwa. Muziki wetu unakuwa, tafsiri ya kukua kwa muziki means tunafuatiliwa. Na ukiona wewe unafanya kitu alafu unafuatiliwa, it's a huge. Kwa mfano sisi tulikuwa na 6, I think 3 months huko subscribers wetu ni YouTube channel yetu ya Hatua.
Yeah.
But now thanks God we move forward.
87.
We are not the same. Si ndio? Kwa hiyo it's a good thing. Kwamba hiyo inaonyesha kwamba muziki wetu una, lakini sasa katika kukua muziki mimi sipendi ukue hapa.
Yo worldwide.
Tutoke sasa hizi, ukimchukua Hamo, ukimchukua Alikiba, ukimchukua Diamond, Mbosso, ukawapeleka let's say Kenya, they are good. Uganda fresh, Congo poa, Rwanda poa. Sasa isiwe hii within us, Afrika Mashariki. Nimeona kuna show Harmonize ana promote Liberia. I like it. Tutoke huko. Zile Francophone countries. To force wa listen Swahili music. Uone kama hizo streams zitaendelea kubaki hapo. Zitakuwa kwa kina Zuchu wataenda, kina Mbosso wataenda, kina Aslay wataenda, kina Marioo wataenda, and so forth and so forth and so forth. If
Kwa kuna room ya kukua zaidi ya hapa.
zaidi ya hapa tulipo sasa hivi ipo room kubwa sana, ila inahitaji juhudi, maarifa, nidhamu, uwekezaji na kujitoa.
Yes. Kwenye uwekezaji hapo, yes, ni muhimu sana.
Juhudi, maarifa, nidhamu, uwekezaji na kujitoa.
Uwekezaji.
Ukijitambua, who are you, unafanya nini, what is your expectation, what is your dream, what do you want to do for now and for the future. Utatoka. Lazima utapambana, utavuja jasho like anaconda huko. Wanavuja jasho, wanapambana because they want to reach a certain target. Kufanya hivyo, kwa vitapatikana hivyo vyote kwa urahisi. Japo kwa nje sisi tunaona kirahisi, japo umepamba. Kwa hiyo uwekezaji ndio kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo mimi labda niwahusie mapromota wa nje wenye asili ya nchi yetu, wanajua how bad our young boys wana hustle in order to reach a certain status. Kwa hiyo wao wape watafutie hizi show. No matter what kwamba atapata milioni 5, 10, ila cha msingi kama arikia mazingira haya, cha msingi atengeneze.
Auze jina. Jina
Yeah. Alafu pia kujitoa. Wasanii wenyewe ujitoe.
wasanii binafsi.
Ujitoe. Kwa mfano, na napenda kumtolea mfano Rayvanny na Harmonize. Walikuwa wanajitoa WCB, hawakubweteka. Sijui umeelewa? Hawakubweteka kwa sababu gani? Kwa kitu kimoja, kwamba wali licha kwamba utaratibu ilikuwa ni kila kwa mwaka watoe nyimbo hizi.
Mbili.
Kwa msanii kwa mwaka atoe nyimbo hizi
Mbili. Du. Mbili tu.
mbili tu. Ndio mkataba.
Mkataba unaongea.
Mkataba wa nani? Kwa mwaka atoe nyimbo hizi mbili tu. Sio umeelewa? Lakini angalia walikuwa wanafanya beyond.
Yeah.
Haijalishi walikuwa wanajilipia wenyewe kutokana na mapato yao ya 40% au la.
Okay, ndio ile source, kila mmoja anafungua kistudio chake nyumbani, nakumbuka enzi hizo Harmonize ana Better Sound kule.
Sio umeelewa? Ya ile kumbuka sio ofisi. Huyo Rayvanny ana nini kinaitwa nini?
Naye alikuwa na kistudio chake fulani hivi kipindi hicho kabla hajazingua na ule jamaa producer nani.
Studio wake ile nani?
Anyway.
Si umeelewa? Wale walikuwa wanawekeza kutokana na nini? Na kipato chao cha 40%. So sio Wasafi ndio walikuwa wanafanya kwamba tutakufungulia studio.
Wanawekeza
No, haipo kwenye mkataba hiyo.
Okay. Ni wao kujiongeza.
Mkataba ni 60 kwa 40, ila wao kujiongeza na kujitoa.
I got you, teacher.
Si umeelewa? Kwa hiyo ili uweze kufikia mafanikio aliyofikia Rayvanny, Harmonize na Diamond Platnumz, lazima msanii uji.
Harmonize.
That's why umesikia scenario ngapi Harmonize kagharamikia video.
Za wasanii wengine ambao wameshiriki.
Hata Rayvanny
Dully Sykes au Rayvanny amegharamikia video.
juzi tu ametengeneza ile chuga ile amefanya na Fidovato.
Yeah.
Kila kitu pale kujibrand top.
Sasa because what? Anataka kujibrand, anataka akombe wale audience. Kwa ukienda saizi Rayvanny Arusha ana audience.
Yeah. Chuga nyumbani.
Sio umeelewa hiyo kitu? Appreciation, umeona hiyo kitu kinachofanyika. Yaani kwa hiyo kujitoa, machalio amejitoa, hajabweteka. That's why kwa mwaka huu mkataba ulikuwa nyimbo hizi.
Mbili.
Lakini unakuta kwa mwaka wametoa nyimbo 5, hizo ni nje ya, sio umeelewa?
Nje ya mkataba.
Na walikuwa wanaruhusiwa. Cha msingi kwamba mapato yalikuwa yanapatikana, alikuwa anarudiwa.
Yanaingia kwenye level.
Sio umeelewa? Kwa hiyo kujitoa kwa msanii, kujitambua na nidhamu. That's why machalio wamefikia hapa leo na tunaongelea 1B. Of course, mimi binafsi si nawapongeza kwa kufikia hiyo hatua, lakini nawapongeza kiasi kwa sababu nataka waendeshe ma Rolls Royce, waendeshe mahama, wamiliki ma plane, majumba ya nguvu, kwa sababu kupitia wao naamini watatoa ajira kwa wingi. Ajira wengine watazipata. Kwa hiyo naamini kujitoa zaidi, na that's why unaona wanaendelea na mimi nawaomba waendelee kupambana hivyo. Na hiyo tu iende kwa kina Mario, kwa kina Dayo, wajitoe. Mziki mzee Juma Kine, mziki anakuambia mziki una hela nyingi lakini kazi kuzifikia.
Yeah.
Kwa maana yake ili upate zile hela zilizo kwenye mziki, jitoe to the maximum, pambana kwa hela yote. Si watoto wa Arusha tunasema hivi, pambana kwa hela yote. Maana ni aje malinjilinji kaa kushoto, umekuta mwiba, chomoa, kaa chini, chukua pini, toa, tembea. Umekuta na sehemu unatakiwa uingie chini ya uvungu wa daraja ndio upite, we nenda. Ushakuta mwanga unajua, una hema, umetoboa maisha. Uone kama utarudi nyuma ukovyo. Siku zote tuongelea mafanikio, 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 mafanikio. So it's a good thing. Na muziki wetu tunapiga hatua, lakini hatua haiwezi kwenda tu hivyo mpaka tujitoe zaidi, na wasanii wajitoe zaidi, na sisi mashabiki pia tujitoe kwa support, kwa kusikiliza muziki mzuri na kuwakosoa pale inapowezekana na kuwashauri pale inapowezekana na kusifia kile kizuri, waendelee kufanya kizuri zaidi. That's it.
Okay. Thank you.